Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kweli kuna jamaa alinipigia WhatsApp, alinitafuta WhatsApp akaniomba namba yangu nikampa, afu sikujua kama ni nani, ila akajitambulisha kwamba yeye ni meneja. Meneja ndio waga na manage tu watu wasanii waimba muziki, kuwa na nyimbo yake ambayo aishaitengeneza anataka iachie, kuna sehemu baadhi natakiwa mimi niende kwenye hiyo video nikaonekane. Alafu mimi sikujua kama ni nani hivyo.
Bwana, wakati huyo mtu anakutafuta alikwambia kwamba ameelekezwa na nani mpaka kuja kufika kwako? Maana ama alikuwa na namba yako labda before?
Namba yangu kusema kweli yeye ndo alinipa namba yake. Alivyonipa namba yake nikampigia, alivyopigia ndo akapata namba yangu hivyo.
Ah, mlikutana mwanzoni kumbe.
Mwanzoni yani tulikuwa tunawasiliana tu kwenye simu, sio kama tulionana, hapana.
Okay, sawa. Sasa mpaka mnapiga story anakuambia tukutane sehemu. Ilikuwa ni sehemu gani ambapo mlienda kukutana?
Hiyo sehemu aliniambia yani sehemu ambayo tukutane ni hapa, tuende kabisa tukafanye kitu. Sasa mimi sikujua ni kitu gani. Tukaenda, tulivyoenda tukafika hiyo sehemu, akaniambia hapa ndo kwenye kwa kushuti. Tumefika hapo, nikakaa sebleni hivyo, kaa kama dakika 5 hivi, nikaona HARMONIZE anakuja na gari lake, alikuwa na HARMONIZE na Ibra wote. Alivyoshuka akanifuata pale, tukasalimiana, mshikaji, mambo vipi, freshi kama kawa kama dawa, sasa inakuaje, shwari shwari. Sasa mwanangu, hivyo mimi ndo nimekuita hapa, na huyu jamaa akakuita, mimi ndo nilikuwa na shida na wewe. Kwa hiyo hapa tunataka tufanye kitu hivyo na aliniambia kabisa sio kwa ubaya atakufanya labda eti sijui kusonge au kuharibu kufanyaje, hapana. Nataka tufanye tu kitu ambacho kwenye muziki wangu na wewe utaonekana. Sasa mimi nikajiuliza ndani ya nafsi yangu inakuwaje huyu jamaa mbona hajaniambia kama ni HARMONIZE, sasa inakuwaje? Kidogo niahirishe, ila nilikuwa na jamaa wangu ambaye tulienda naye, maana meneja alikuwa na kazi sana. Nenda jamaa akasema hapana, usikate tamaa, wewe fanya naye tu. Ndio nikaamua si nishafika nitafanyaje? Ndio nikafanya naye na sikutegemea kama ataimba vibaya, hapana. Hivyo.
Yeah, okay, sawa. Na sehemu ambayo mulienda kwa ajili ya kufanya hiyo video haikuwa Konde Gang, kwa sababu tunafahamu Konde Gang pia wana swimming pool na watu wengi sana ambao wamekutazama kwenye ile video. By the way, ulitokea vizuri, japo yale maneno kidogo ndo yameweza kuwavuruga mashabiki wa Diamond Platnumz. Mlipokuwa mmeenda ilikuwa ni Konde Gang ama ilikuwa ni kwenye kihoteli ama ilikuwa ni maeneo gani?
Ilikuwa ni kwenye kihoteli, so Konde Genge hivyo.
Na pale umeniambia kwamba alipokuja HARMONIZE kwanza wewe mwenyewe ulishtuka, yani haukuwa unategemea kwamba atakuwa ni HARMONIZE.
Sikujua kama ni HARMONIZE, na HARMONIZE mwenyewe mimi namuonaga sana kwenye mashow nini. Sijawahi kukutana naye live hivi, lakini siku ile nilikutana naye live tukasalimiana na Ibra wote hivyo.
Okay. Na umesema kwamba alipokuja alikuwa anajitetea pia HARMONIZE, anasema kwamba anahitaji tu uwe kwenye kipande cha wimbo wangu, kuna project nimeifanya, sio kwa ajili ya kukuharibia kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kumbe kulikuwa kuna fikra fulani hivi ambayo ilikuwa inaonekana inaweza kaja ikaleta tatizo kwa jinsi alivyokuwa anaongea.
Ndiyo sababu angeniambia hivyo, na mimi wakati nienda pale sote nilijua ni HARMONIZE. Mimi ningeamua hata labda kuahirisha niende zangu nipache nao au niamue tu kufanya chochote, lakini nikaona jamaa kaniambia hivi kwa ustaarabu tu, kasema basi haina shida tufanye, ndio tukafanya hivyo.
Okay, sawa. Na hebu niambie kwanza ile situation mnafanya ile video mwanzoni kabisa, mlikuwa mko kwenye swimming pool na ulikuwa uko na mrembo mwingine pia. Yule mrembo alikuja na kina HARMONIZE ama uliwakuta tu pale pale?
Yule mrembo wakati nimefika pale HARMONIZE alikuja, baadaye ndo mrembo yule akaja.
Kwa hiyo maana yake hakuwa kwenye kundi lao mwanzoni.
Kwa alikuwa hivyo ndio.
Hebu niambie, ungepata nafasi labda akakwambia huyo mshikaji, bwana, nahitaji twende kwenye video ya HARMONIZE ushamba, ungekubali kwenda?
Singekubali.
Unahisi labda ni kwa nini usingeweza kukubali kwenda kufanya?
Sababu mwanangu Unajua katika watu ambao wananifananisha na Mondi wananiangalia, kuna baadhi ya watu wengi ambao team Diamond, team HARMONIZE, team Kiba, wengine waga nasoma makomenti zao. Kwa nikiangalia kuna baadhi ya watu wananikubali, umefananishwa na Mondi bana, sijui nini. Sasa nikawa nafikiria nikifanya kitu labda tofauti na Mondi itakuwa kitaribu, lakini hiyo ni biashara, ni biashara. Maana sio eti nilienda huko kwa kwenda kufurahisha, pana. Nilienda kwa makubaliano. Kuna hela baadhi tulielewana kiasi cha pesa, tukafanya hivyo, nikapewa hela. Maana bure siwezi kukubali, hata wewe huwezi kufanya kitu bure hivyo.
Yeah, somo la HAS_BILLION unaweza ukasikia kile ambacho anakiongea. Alienda kufanya kama kazi, hakulenga jambo baya, na kikubwa zaidi ambacho anasisitiza kwa upande wake ni kwamba alikuwa amepelekwa bila yeye mwenyewe kufahamu. So ni moja kati ya vitu ambavyo nimevigundua na yeye pia anavielekeza kwa baadhi ya watu. Lakini mbali na kwamba ulikuwa ufahamu ama unafahamu, unajua watu wanaangalia kwamba umefanya, unajua vipi maoni ya wadau wanasemaje?
Maoni ya wadau kwa sasa hivi imepata lawama nyingi sana. Wale watu, kuna marafiki zangu, kuna watu ambao waga wananikubali kihivyo tunafananishwa na Mondi. Watu wengi sana wamenilaumu huko Kigoma, kuna watu wamenipigia simu hapa Dar na nje ya nchi, hata Marekani kuna ndugu zangu baadhi wamenipigia simu, mwanangu umefanya kitu gani tena wewe? Wewe uko timu Mondi huko. Sababu uko kwa Mondi, kila watu wakikuona pacha Mondi, pacha Mondi. Sasa umeendaje tena huko kwa Konde Gang inakuaje? Kaambia mwanangu, unajua tena hii ni biashara. Pili, mimi sikutegemea kama itatokea hivyo, lakini ndio imeshatokea. Hapana bana, umekosea sijui nini na nini. Nikasema basi bana, hamna chingine cha kufanya, maana ukishamwaga maji kwenye udongo huwezi ndio hivyo ishatokea, basi ikawa hivyo.
Na kwa upande wa marafiki zako, kuna marafiki ambao umewapoteza labda kwa sababu tu ya kushiriki kwenye ile video, wanakuambia kabisa bwana, mimi kuanzia leo hatujuani kabisa.
Ndiyo maana kuna watu wengi mwanangu wanamkubali sana Mondi. Kuna baadhi ya watu wananiambia kabisa ndio, yani mwanangu, umezingua bana, sijui nini na nini huko wakati Mondi bana, mimi kuanzia sasa hivi kwanza mpaka jamaa fulani hivi rafiki yangu kabisa best kaambia kwanza na kuunfollow, pili hata simu yangu sitaki mazoea sijui nini na nini, wewe ulikuwa kabisa hapo umeenda vizuri. Hata Mondi pacha wako akisikia hivyo atajisikiaje? Hata kuonaje umemsaliti? Nikasema hapana bana, sio kumsaliti. Yaani kuna vitu ambavyo vinaweza kufanyika hata wewe huvijui vimefanyikaje. Hata ingekuwa wewe ingefanyaje? Unaenda sehemu ambayo hujui unaenda kufanya kitu gani. Nilijua kwa naenda kufanya shoot video, lakini sikujua eti naenda kufanya na nani. Sikatokea yupo jamaa kumbe ni HARMONIZE, na akanithibitishia bana sifanyi kwa ubaya. Nami niko na shida na hela, hiyo ni biashara. Nikafanya hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.